Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi mambo yalikofikia, hata kama watu wanaitana kwa kutaniana, vitu watu wanachukulia serious kabisa na kuanza kuvijaji, unajua zile. Tunafahamu kwamba bwana Zari Boss Lady yuko zake huko Dubai. Yuko huko na mwanaume wake Shakib, lakini pia yuko na Noel pia. Anaonekana wamekutana huko Dubai na wanaenjoy, wanakula bata wote kwa pamoja kwa sababu ni watu ambao wanafahamiana sana. Sasa kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa, Noel akiwa anazungumza na Shakib, lakini pia akiwa anazungumza na Zari Boss Lady. Alafu Noel akawa anasema kwamba bwana shemeji, niko na rafiki yangu sijui. Alafu Zari Boss Lady akasema kwamba nipo na shoga yangu. Sasa watu wakaanza kusema Zari kivipi anaitana na Noel mtu na shoga yake? Ni kivipi Zari anaitana na Noel mtu na shoga yake? Na by the way tunafahamu pia kuna kipindi ambapo Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba Noel ni mke wa jamaa sijui yuko Dubai. Unaona bwana, sasa watu wanachanganyikiwa, wanaona nini tena Noel tena anakuwaje tena mke wa mtu tena mtu wakati yeye ni mwanaume anakuwaje tena mke wa mtu? Sasa inakuwaje tena hapa Zari Boss Lady anasema kwamba Noel ni shoga yake. Unajua zile watu hapo wanajaji kweli kweli, na nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu niwasomea hapa maoni mawili matatu, alafu mwishoni nadhani nitawekea pia video ya Hakika Ruben ambaye kwa sasa hivi bwana inasambaa sana mitandaoni. Hakika akisema kwamba yeye bwana waga anashiriki mapenzi ya jinsia moja na Kinasa Msukuma. Unaona bwana. Tuangalie jamani hapo video ya Zari Boss Lady.
Shemeji, niko na bibi yake.
Shemeji.
Shemeji,
Shemeji.
niko na bibi yake. Shemeji,
Shemeji.
niko na bibi yake. Shemeji,
Shemeji.
niko na bibi yake.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema tumbo la kuzaa limeniuma jamani. Kwa hiyo Zari Boss Lady na Noel wanaitana mtu na shoga yake. Why? Huyu akaja akasema kwamba shoga ni rafiki bwana, mengine yamezalishwa humo humo. Huyu akaja akasema kwamba hapo Noel anajisikiaje anavyomuita Zari Boss Lady shoga yake. Akaja akasema Zari amemsifu tu hapo kumuita shoga. Akaja akasema kwamba hivi mwanaume kutumia snap hii ina maana gani? Kwa sababu kwamba tumbo lazima likuume kwa umbea. Akaja akasema hivi Zari kawaje au mimi ndo namwangalia vibaya? Akaja akasema kwamba anasema kwamba si mnawasapoti hao. Haya, sawa, endeleeni kuwasapoti. Akaja akasema sasa Zari Boss Lady akiumwa tumbo la uzazi Noel ataumwa nini jamani? Akaja akasema kwamba du, hii dunia bwana ishafika mwisho. Mwingine pia akaja akasema du, noma kweli kweli. So watu sasa hivi wanakuwa wanashtuka sana kwenye haya mambo hasa yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na haya mambo ya ushogoshoga. Tuliona pia askari yule wa Zenji, kitu ambacho kiliweza kutokea. Kiukweli kila mmoja alishangaa sana. Lakini pia kuna hii ya Kika Ruben pamoja na kina Samsukuma ambao wao wanasema kwamba
Mimi nilikuwa natembea na nani na Yusufu. Yusufu was my man. Nimemla Yusufu muda wote, lakini cha kushangaza Kinasa akaanza kutembea na nani? Na Yusufu.
Na Yusufu na dada yake pia.
Kwa bahati mbaya mi sikuwa nafahamu. Siku moja Kinasa akaniomba mzigo, nikampa. Nimempa Kinasa, kumbe amenikula mimi na Yusufu kwa siku hii moja. Na hiyo ndio siku na hiyo siku ndio nilio notice nilikuwa tuko na live na yeye.
Moja bila kujua.
Wakati huo Yusufu ananitumia message, mtu alikuwa ananitumia udaku huo kwamba Yusufu, siku yenye Yusufu nilimkula ndio siku Kinasa alinikula mimi. Hiyo siku tulikuwa tuko live kama hivi, naendelea kuchati na mtu WhatsApp, nikamshusha Kinasa baada ya kuona ule udaku umenizidia kwa WhatsApp. So nikamshusha. So Huyu Kinasa yeye alinikula na akanipatia mimi 20,000 za Tanzania. Hivi unaweza umpe mtu mshedede kwa 20,000?
Guy, Dola 9.
LGBT. So unaona dola 9 ni kitu cha kumpea mtu. Hey.
Jamani, mshedede oye.
Ehe. So Afro Boy. Sikia, mi unajua hadi Afro Boy tuliachana kwa sababu ya Kinasa.
Afro boy tuka gesti.
So Lichi
Eh.
ndo kama hivyo, mimi mwani mute tu, mimi nitashuka tu, sio muda, kwa sababu nimwachie yeye awe huru aongee anavyoweza kuongea, lakini hatafika mahali.
No, basi kama alikukura inabidi mzungumze jamani.
Sikuwa nimekusudia kumpa mzigo.
Liki mpaka nalia kwa sababu ya hakika amenifanyia vitu vya kisenge sana.
Lichi, mimi kuna ndugu yake, kuna mdogo wake huwa ananitaka, nitampa.
Mimi hakika nisikilize Liki, hakika mimi nisikize, anani mute alafu anapandisha
Mimi nilikuwa natembea na nani na Yusufu. Yusufu was my man.
Mhm, mhm.
Nimemla Yusufu muda wote, lakini cha kushangaza Kinasa akaanza kutembea na nani?
Eh,
Na Yusufu.
na Yusufu na dada yake pia.
Kwa bahati mbaya mi sikuwa nafahamu.
Mm.
Siku moja Kinasa akaniomba mzigo, nikampa. Nimempa Kinasa, kumbe amenikula mimi na Yusufu kwa siku hii moja. Na hiyo ndio siku na hiyo siku ndio nilio notice nilikuwa tuko na live na yeye.
Moja bila kujua.
Wakati huo Yusufu ananitumia message, mtu alikuwa ananitumia udaku huo kwamba Yusufu, siku yenye Yusufu nilimkula ndio siku Kinasa alinikula mimi. Hiyo siku tulikuwa tuko live kama hivi, naendelea kuchati na mtu WhatsApp, nikamshusha Kinasa baada ya kuona ule udaku umenizidia kwa WhatsApp.
Mm.
So nikamshusha. So huyu Kinasa yeye alinikula na akanipatia mimi 20,000 za Tanzania. Hivi unaweza umpe mtu mshedede kwa 20,000?
Guy, dola 9.
LGBT. So unaona dola 9 ni kitu cha kumpea mtu. Hey.
Jamani, mshedede oye.
Ehe. So Afro Boy. Sikia, mi unajua hadi Afro Boy tuliachana kwa sababu ya Kinasa.
Afro boy tuka gesti.
So Lichi
Eh.
ndo kama hivyo, mimi sasa mimi nilikuwa natembea na nani na Yusufu. Yusufu was my man.
Mhm, mhm.
Nimemla Yusufu muda wote, lakini cha kushangaza Kinasa akaanza kutembea na nani?
Eh,
Na Yusufu.
na Yusufu na dada yake pia.
Kwa bahati mbaya mi sikuwa nafahamu.
Mm.
Siku moja Kinasa akaniomba mzigo, nikampa. Nimempa Kinasa, kumbe amenikula mimi na Yusufu kwa siku hii moja. Na hiyo ndio siku na hiyo siku ndio nilio notice nilikuwa tuko na live na yeye.
Moja bila kujua.
Wakati huo Yusufu ananitumia message, mtu alikuwa ananitumia udaku huo kwamba Yusufu, siku yenye Yusufu nilimkula ndio siku Kinasa alinikula mimi. Hiyo siku tulikuwa tuko live kama hivi, naendelea kuchati na mtu WhatsApp, nikamshusha Kinasa baada ya kuona ule udaku umenizidia kwa WhatsApp.
Mm.
So nikamshusha. So huyu Kinasa yeye alinikula na akanipatia mimi 20,000 za Tanzania. Hivi unaweza umpe mtu mshedede kwa 20,000?
Guy, dola 9.
LGBT. So unaona dola 9 ni kitu cha kumpea mtu. Hey.
Jamani, mshedede oye.
Ehe. So Afro Boy. Sikia, mi unajua hadi Afro Boy tuliachana kwa sababu ya Kinasa.
Afro boy tuka gesti.
So Lichi
Eh.
ndo kama hivyo, mimi mwani mute tu, mimi nitashuka tu, sio muda, kwa sababu nimwachie yeye awe huru aongee anavyoweza kuongea, lakini hatafika mahali.
No, basi kama alikukura inabidi mzungumze jamani.
Sikuwa nimekusudia kumpa mzigo.
Liki mpaka nalia kwa sababu ya hakika amenifanyia vitu vya kisenge sana.
Lichi, mimi kuna ndugu yake, kuna mdogo wake huwa ananitaka, nitampa.
Mimi hakika nisikilize Liki, hakika mimi nisikize, anani mute alafu anapandisha.
Mimi nilikuwa natembea na nani na Yusufu. Yusufu was my man.
Mhm, mhm.
Nimemla Yusufu muda wote, lakini cha kushangaza Kinasa akaanza kutembea na nani?
Eh,
Na Yusufu.
na Yusufu na dada yake pia.
Kwa bahati mbaya mi sikuwa nafahamu.
Mm.
Siku moja Kinasa akaniomba mzigo, nikampa. Nimempa Kinasa, kumbe amenikula mimi na Yusufu kwa siku hii moja. Na hiyo ndio siku Na hiyo siku ndio nilio notice nilikuwa tuko na live.
Moja bila kujua.